Na Mwenyezi Mungu akilipanga lake, Mwenyezi Mungu akilipanga lake, hata ufanyeje uwezi kulizuia, uwezi. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akilipanga lake, akisema kuwa linakuwa. Mandhari jambo ameshalipanga litokee kwenye maisha yako, hilo jambo litatokea, hata kama utaliziba, hilo jambo litatokea. Na kama binadamu watajikusanya, hata wawe milioni, hata wawe bilioni moja, wale wanadamu wakapanga kukufanyia madhara, ikiwa Mwenyezi Mungu hajataka jambo hilo, kama aliwi. Watu wajikusanye hata wawe milioni moja, wakapanga mpango, kisha ule mpango Mwenyezi Mungu akawa hataki utokee, watafanya kila aina ya vitimbwi, lakini hautokuja kufanikiwa ule mpango. Kwani wale Makuraishi walikaa katika Darun Nadwa, walipopanga ule mpango wa kutaka kumuua Mtume, walifanikiwa? Hawakufanikiwa mpango wao. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alikifanikisha kile ambacho alichokuwa amekipanga. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu anaelezea namna gani makafiri walivyokuwa wamepanga mpango wa kumuua Bwana Mtume Muhammad katika Darun Nadwa, lakini mwisho wa siku wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin, walikuwa wanapanga na Mungu naye anapanga tayari na mipango yake. Kwa hiyo innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, anachokitaka Mungu ndio kitakuwa kwenye maisha. Na wakati fulani mwanadamu anaweza akawa anahangaika akadhani pengine mwanadamu mwenzie anaweza akamtengenezea pengine mipango akazuia kwenye riziki yake, pengine anaweza akafanya hivi. Hakuna mwanadamu anayeweza kuzuia riziki yako kamwe. Yaani hata watokee maadui wajipange, tukazuie riziki ya Shabani pale, pengine Shabani pale imamu Mtambani, sasa tumtimue pale, tukimtimua pengine maisha yake yatakuwa magumu na nini. Mwenyezi Mungu alivyokuwa wa ajabu bwana, ikiwa riziki yako amekupangia ipo, hata watu wakutoe imamu Mtambani, riziki yako bwana ipo. Mwenyezi Mungu wa ajabu sana. Yaani riziki yako ipo, hawezi kuichukua mtu. Mwenyezi Mungu akishasema jambo kuwa litakuwa, kwamba hakuna anayeweza kuchukua riziki ya mtu mwingine. Ndio maana siku moja Imam Busiri aliwahi kwenda kuulizwa, mbona wewe tunakuona hauna papara na dunia, ushughulishwi na mambo ya watu, tunakuona umetulizana tu, una husda na watu na nini? Imam Busiri akawaambia, nilipotambua kwamba riziki yangu hawezi kuchukua yoyote, moyo wangu ukatulizana. Na kwenye maisha yako ukijua kwa riziki yako hawezi kuchukua mtu, moyo wako utatulizana tu. Analolipanga mwanadamu haliwezi kuwa isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu ametaka. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamuwezi mkataka jambo mpaka Mwenyezi Mungu atake jambo hilo. Kwa hiyo da'il ayyama taf'alu ma tasha, yaache masiku yaende vile ambavyo Mungu anavyotaka yaende, yaache, usishindane nayo, utaumia. Niwapeni kisa kimoja kizuri sana. Suleiman alayhi salam, yeye aligewa uwezo wa kuzungumza mpaka na vijidudu hivi, sisimizi, njiwa, wanyama, alikuwa anawasikia. Siku moja, katika moja ya vitu ambavyo Suleiman alivyokuwa ameviomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wako wanawachuoni wengine wanasema alikuwa ni Musa alayhi salam, lakini kauli yenye nguvu imekuja ni Suleimani alayhi salam, kwamba yeye akaomba nafasi ya kuwa anagawa riziki kwa wanadamu, kwa viumbe wengine. Mwenyezi Mungu akamwambia, kazi hiyo wewe uiwezi, kazi hiyo wewe uiwezi. Suleimani alayhi salam akatutumuka kwamba anaweza kugawa riziki. Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi nakupa mtihani mmoja tu, kuna sisimizi mmoja yupo kwenye shimo mahala fulani, nakupa kazi wewe ya kwenda kumgaia riziki yake yule sisimizi maisha yake yote. Wewe ndio utakuwa unakwenda kumgaia riziki yake, chakula nini, wewe mpelekee, wewe maji wewe. Suleimani akachukua ile kazi akaenda. Alivyokwenda kwenye lile shimo akamkuta yule sisimizi, akamwambia, kuanzia leo riziki zako wewe zitakuwa zinatoka kwangu, Maji, chakula zinatoka kwangu. Hebu niambie, we kwa mwaka unatumia chakula kiwango gani? Yule sisimizi akamwambia, mimi natumia punje mbili za ngano mwaka mzima. Akamwambia, kuanzia leo punje mbili za ngano nitakuwa nakuletea mie. Maji mimi natumia kisoda kimoja kwa mwaka mzima. Kuanzia leo nitakuwa nakuletea mie maji. Sawa sawa. Suleimani akachukua punje mbili zile akampelekea, hizi za mwaka mzima utakula. Suleimani amekaa, mwaka umekatiza, ameshasahau tayari kwamba ana kazi ya kupeleka riziki kwa sisimizi kwenye shimo. Yule sisimizi siku alopelekewa vipande viwili vya ngano na Suleimani, siku ile akajua kwamba maisha yangu yapo matatani. Ikiwa huyu mwanadamu ndo anatoa riziki kwangu sasa hivi, sio Mungu, maisha yangu yapo matatani. Cha kufanya huu mwaka mzima huu nile punje moja badala ya punje mbili, kwa sababu riziki yangu haina uhakika sasa hivi. Kwa hiyo sisimizi alichokifanya ndani ya mwaka mzima akala punje moja tu, ile punje moja akaibakisha kwa ajili ya kula mwaka mwingine. Suleimani kakaa, mwaka umepita, imefika mwaka mmoja na miezi 6, Suleimani anakumbuka, Hamadi, kule nina kazi ya kumpa riziki sisimizi, si atakuwa amekufa yule tayari. Anatoka anakwenda kwenye shimo, anamkuta sisimizi yupo, anaendelea na maisha yake. Imekuwaje wewe? Na wewe punje mbili zilikuwa za mwaka mmoja, sasa hivi mwaka mmoja na miezi 6. Sisimizi akamwambia, nilipojua kwa riziki yangu unatoa wewe, nilijifunza kuweka akiba, kwa sababu nilijua wewe hiyo sio kazi yako, utaniua njaa. Sisimizi alimwambia hivyo hivyo, nilijua wewe Suleimani hii sio kazi yako, utaniua njaa, kwa hiyo niliweka akiba. Kwa hiyo na mwanadamu hakuna anayeweza kutoa riziki ya mwingine, hakuna. Na hakuna anayeweza kuzuia riziki ya mwingine. Kile alichokipanga Mwenyezi Mungu ndicho kitakachokufikia. Da'il ayyama tafalu ma tasha, yaache masiku namna alivyoyapanga Mwenyezi Mungu yaende vile vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati fulani utahangaika tu kwenye riziki ya mtu, utapambana huku na huku na huku, lakini kamwe huwezi kuzuia. Yani riziki ilivyo, kama unavyoona jua, yani huwezi kulizuia jua kwa ungo, huwezi, utahangaika tu, utapambana, huwezi. Jua huwezi kulizuia kwa ungo, litatoa tu miangaza huko na huko, lakini huwezi kulizuia. Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala namna anavyopanga mambo yake. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya nyakati hata makazini humu kuna mfanyakazi mwenzio unaweza ukawa upo naye, ashakujua kuwa wewe una uwezo mkubwa, anachokifanya wewe kila ukitaka kunyanyuka anakukanyaga, kila ukitaka kunyanyuka anakukanyaga, kwa sababu anajua huyu akinyanyuka huyu uwezo wake mkubwa utaonekana. Kwa hiyo anachokifanya wale wanakukalia, lakini it's matter of time, ni jambo la muda tu. Yani huwezi kumkalia yule maisha yake yote, ipo siku atachomoza yule, watu watajua, ah, kumbe huyu ana uwezo, kumbe huyu hivi. Ndio inavyokuwa kwenye maisha. Yani huwezi kulizuia jua kwa ungo. Kwa hiyo alhayatu kifahun, maisha ni mapambano ambayo kuna ups and down, kuna kupanda na kuna kushuka kwenye maisha. Lazima ukubali hilo kwenye maisha. Kama huwezi kulikubali hilo kwenye maisha, utafute dunia yako. So hii dunia hii ina kila aina ya challenge. Dunia hii kuna kila aina ya wanadamu. Kuna wanadamu wenye nafsi za kinyama na kuna wanyama wenye roho za kibinadamu katika dunia hii tunayoishi. Dunia ambayo unaweza ukamfadhili mbwa kwa siku moja akakukumbuka maisha yake yote, na ukamlisha mwanadamu, ukamfadhili mwanadamu maisha yako yote, lakini mwanadamu huyo huyo akakusaliti, huyo huyo unayemjua wewe. Dunia hii tunayoishi. Kwa hiyo kama hutaki kuyakubali haya, utafute dunia yako nyingine ya kwenda kuishi. Wa tilkal ayyamu nudawiluha baina nnas, masiku haya Mwenyezi Mungu alivyoyaweka anayapitisha kwa watu. Kuna masiku magumu kwenye maisha, na katika sisi hapa labda hawa watoto ambao wanasoma pengine hakuna nyakati ngumu ambazo hawajapitia ambazo wamepitia kwenye maisha, lakini wale ambao wameingia katika mapambano ya maisha wanajua challenge na changamoto ambazo mwanadamu anapitia kwenye utafutaji. Wanajua kwamba namna gani mwanadamu anakutana na vikwazo, challenge anakutana nazo kwenye kutafuta. Wakati fulani unahangaika kutengeneza jina lako, kuna watu nao wako ndani, bwana Singo, wanapambana kulichafua jina lako.
Dunia hii tuliyokuwa nayo, da'il ayyama taf'alu ma tasha, brother. Acha masiku yafanye vile anavyotaka kufanya. Wakati wewe unapambana kutengeneza jina lako, kuna watu wapo chumbani nao wamejipanga wanataka kuporomosha jina lako. Usipokubali kuishi kwenye dunia hii na wanadamu hawa, brother, labda uende ukaishi kaburini, kwa sababu pale kaburini hutopata challenge yoyote ya wanadamu wenzio. Pale utakwenda kukutana na challenge ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ikiwa umeishi vibaya hapa duniani. Lakini kama unaishi kwenye dunia hii, lazima uwe tayari kuface au kuzikabili changamoto ambazo zipo ndani ya dunia. Kuna kila aina ya viumbe aliowaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna viumbe ambao wewe hujawahi kukutana nao kwenye maisha haya. Kuna viumbe ambao wewe kwa macho yako ya kawaida haya hujawahi kuwaona kwenye dunia hii, wapo. Kuna viumbe ambao kwenye dunia hii tabia zao zitakushangaza kwa namna jinsi walivyo na tabia zao zitakushangaza kwamba mbona huyu ana tabia hii, mbona hii tabia sijawahi kuiona. Kuna wanadamu wako hivyo. Mi wakati mmoja niliwahi kwenda kutembea katika nchi moja ya Eswatini, sasa inaitwa Eswatini, inaitwa Swaziland zamani, inaitwa Eswatini, kwa yule King Mswati yule, kwenda kutembea wakati fulani. Nilitoka Jozi Johannesburg nikaenda Durban, nilivyotoka Durban nikaenda Eswatini. Nilivyoenda kule, moja ya vitu vilivyokuwa vinanishangaza nikajiuliza, kumbe kuna wanadamu wanaishi katika mazingira ya aina hii. Yaani nilienda nikakuta kuna watu mavazi haya wanayovaa, yani mtu kajisiri tupu yake ya mbele na nyuma, basi kifua kiko wazi, mapaja yako wazi, kila kitu kipo wazi. Yani watu wa kike nimwakuta wako hivyo. Eswatini nimwakuta hivyo. Ilinistaajabisha. Yani tunaishi kwenye dunia ambayo kuna surprise ambayo wewe huwezi kutegemea kwenye maisha yako. Nimewakuta binadamu ambao kula kwa mkono wa kulia kwa wao yani ni mwiko, ni kama unavyoona mkosi, wao wanakula kwa mkono wa kushoto. Ukila kwa mkono wa kulia ni mkosi. Nimekuta wanadamu wa aina hiyo. Dunia ina kila aina ya watu. Kama haupo tayari kuishi kwenye dunia hii, brother, lazima ukaishi kaburini. Hii dunia ina kila aina ya watu. Hii dunia ina kila aina ya watu. Na sasa mbaya zaidi kinachowaumizaga watu, yani vile mtu alivyo yeye anavyojiona roho yake, anadhani na watu wengine wako vile vile. Yani unavyojiona wewe una roho nzuri kwamba mbona huyu anafanya hivi? Brother, sio wote wako hivyo. Mungu amewaumba wanadamu hao wa kila aina, amewaumba. Kuna mtu leo starehe yake mpaka ambake mtoto mdogo ndio starehe yake. Anakwenda anambaka mtoto wa miaka 3, 4, ndio starehe yake. Unajiuliza mbona huyu amebaka hivi, mbona ukatili huu? Brother, ni wewe uwezi. Lakini kuna watu ndio starehe yao hiyo. Yani Mungu ameumba kila aina ya watu kwenye hii dunia. Kuna kila aina ya vioja kwenye hii dunia. Ndio maana ikaitwa dunia. Ulama wanasema dunia yani ni neno la Kiarabu ambalo limetokana na kitu duni, ndio dunia. Dunia maana yake ni kitu duni, ni kitu ambacho hakina thamani, ni kitu ambacho kina mambo ya ajabu katika dunia. Kuna vitu vya ajabu ajabu vingi sana. Kwa hiyo maisha haya wakati mwingine yana challenge, yana changamoto nyingi. Lazima uwe tayari ukubali kuishi kwenye challenge hizo. Lazima, na lazima upokee yale ambayo Mwenyezi Mungu amekadiria yaweze kukutokea. Wakati fulani Mtume lilimpa tabu, kuna baadhi ya mambo yalimpa tabu katika hii dunia. Kuna wakati fulani niwaambieni, Mtume mke wake Mama Aisha alizushiwa kuwa amezini. Mama Aisha huyu, Mama Aisha mke wa Mtume Muhammad, ambaye Mtume alikuwa akimpenda kweli kweli, mke wa Mtume akazushiwa kwamba amezini. Ebu imagine mke wa Mtume. Akatokea mtu mmoja alikuwa akiitwa Mistah ibn Uthatha, akamsingizia kwamba Mama Aisha nimemuona anazini na Safwan, sahaba wa Mtume. Jamani, ili jambo lilimpa tabu Mtume. Haya mnaoyaona leo haya, mnaposikia mashekhe mtu akasema kazini na fulani, katembea na fulani, kafanya hivi, mabwana, haya mambo yametokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yalimpa tabu Mtume, yalimpa tabu haya mambo Mtume. Ilifikia mahala Mtume akawa hatoki ndani.
Hivi wewe ukisikia mke wako ndo unaambiwa ameziniwa na rafiki yako unajisikiaje? Mtume ilifika hatua akawa hatoki ndani. Na kipindi yanatokea hayo, wahai ulikuwa umekata. Wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu ulikuwa umesimama, ulikuwa hauji. Kwa hiyo mtume alikuwa hajui chochote. Jibril alikuwa haji kumpa taarifa, hajui kama ni kweli au sio kweli. Dunia hii ina misukosuko mizito sana, mpaka pale Mwenyezi Mungu alipokuja kumsafisha Mama Aisha kwamba innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Kuna funzo hapa. Mwenyezi Mungu anamwambia innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Ukitaka kujua dunia ya ajabu, Mwenyezi Mungu anamwambia waliozusha hayo sio watu kando, ni watu katika watu wako. Yaani wakati fulani ukisikia mtu kazushiwa moja mbili, sio mtu wa mbali, wale wale wa karibu yako wale unaokaa nao ndio wale wanazusha mambo. Mwenyezi Mungu anamwambia sio watu kutoka mbali, ni watu katika watu wako ndio waliozusha. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia sasa usijali, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, usihesabu kuwa ni shari hiyo, hesabu kuwa ni kheri kwako hiyo mtume. Ndio mtume kidogo nafsi yake ikapoa. Lakini mtume alikutana na visanga kama hivyo. Dunia hii ina kila aina ya watu, ina kila. Na huyo Mistah ninayekwambieni, huyo Mistah Ibn Uthatha, huyo ni sahaba wa mtume, mjue. Hakuwa mshirikina, hakuwa kafiri, alikuwa ni sahaba wa mtume. Ndio anakwenda kueneza habari, ikampata Abdullah bin Ubay bin Salul, raisul munafiqina, akaanza kueneza, jamani, mama Aisha amezini, mama Aisha. Mji mzima umeenea taarifa mama Aisha amezini. Hali ya mtume unadhani ilikuwaje? Dunia ina kila aina ya watu. Na huyo Mistah ninayekwambieni, Mistah ibn Uthatha, huyo aliyezusha, unajua alikuwa ni nani? Ni mtu ambaye Abubakari Siddiqi alimkomboa, alikuwa mtumwa. Na Abubakari mtoto wake ni Aisha. Ndio maana mwanzo nikawaambieni hii dunia ina watu wa ajabu. Yaani Mistah anamzushia mama Aisha kwamba amezini, mke wa mtume amezini. Na Aisha ni mtoto wa Abubakar. Na Mistah alikombolewa utumwani na Abubakar. Na Abubakar akawa anampa kila aina huduma zake, chakula, pesa akawa anapewa na Abubakar. Lakini yule yule Mistah ndo anakwenda kumzushia mtoto wa Abubakar aliyekuwa akimfadhili. Ndio maana nikawaambia dunia hii iacheni kama ilivyo. Da'il ayyama taf'alu ma tasha. Yaacheni masiku yaende kama Mungu alivyotaka yaende. Istimta bi hayatik. Enjoy your life brother. Furahia maisha yako. Lakini ukitaka kuanza kuwafuatilia wanadamu, wanadamu wana surprise ya kila aina kwenye maisha watakuonyesha. Wanadamu wana surprise ya kila aina. Yaani kuna mwanadamu mwingine anataka akuone wewe umekuwa chawa tu, yani chawa wake yani. Yaani akikuona uende kumletea uchawa anachukia. Kwa nini huyu aniletee uchawa? Yaani anataka wewe uwe chawa wake uwe. Hujamkosea chochote. Lakini anataka wewe uwe chawa, unamnyenyekea, unamnyenyekea pale, unamlambalamba na yeye pale ndio furaha yake. Oh, anatuna pale. Sasa hapa sawa. Lakini akikuona wewe uende kumletea uchawa, yule mtu anachukia. Kwa nini alete aje kufanya uchawa huyu? Yaani dunia ina kila aina ya viumbe. Ndio maana Waswahili wakasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ndiyo dunia hii. Da'il ayyama taf'alu ma tasha. Yaache masiku yafanye anavyotaka kufanya. Cha msingi wewe live your life, ishi maisha yako tu. Ndio maana mtu mmoja aliwahi kuandika kitabu, kile kitabu kiliwahi kusema kwamba start living, stop worrying. Yaani ishi maisha yako, wewe ishi maisha, acha kujali vitu vya watu, kuwajali wanadamu, kujali kadha, kujali kadha. Dunia ndio imeumbwa hivyo yani. Yaani dunia ina drama kama unavyoona sasa hivi Dar es Salaam hapa au Tanzania pakipoa, wanatokezea watu watafuta jambo lina trend. Yaani kuna drama tu zinaendelea katika dunia. Yaani huwezi ukakaa leo kesho ukashangaa ikakosekana drama, haiwezekani. Kuna kila aina drama hapa duniani. Kuna binadamu wakikaa wakikuona wewe unafurahi hawapendi. Lazima wakutafutie jambo wakukere. Lazima. Da'il ayyama taf'alu ma tasha. Yaacheni masiku yaende yanavyotaka kwenda. Na ukiwafuata wanadamu, ukijali wanayofanya wanadamu, wanayosema wanadamu, brother, watakutoa kwenye reli.
Watakutoa kwenye reli kabisa, utatoka kwenye reli. Na wakati fulani utaacha kufocus ya kwako, utaanza kufocus kwa yale ambayo wanadamu wanayafanya. Ndio maana mshairi mmoja aliwahi kusema, sio kawaida ya simba kumjibu kila mbwa. Sio kawaida ya simba kumjibu kila mbwa anayepita anabweka tu. Simba huwa hajibishani na mbwa. Ukitaka kila mbwa uanze kujibishana naye, sasa itakuwa tafsiri yake nini? Yaani kila anachoongea mwanadamu unaanza kujibu, anza kujibu, anza kujibu. Tafsiri yake itakuwa nini? Da'il ayyama taf'alu ma tasha. Yaache masiku yaende kama Mungu anavyotaka. Na Mwenyezi Mungu alivyokuwa ajabu, kama kuna jambo amelipanga litokee, alafu akitaka lile jambo Mwenyezi Mungu alilete katika sura ambayo anataka kukufanyia jambo au kukusafisha, Mwenyezi Mungu kawaida yake huwa baadaye anakuja anabainisha ule uwazi na ukweli. Mnakumbuka wakati fulani Mama Mariam alizushiwa kuwa maana Mama Mariam amemzaa Isa bin Mariam kimeujiza, hakuwa na mwanaume. Lakini mwisho wa siku watu akamwambia ni mzinifu. Akatuhumiwa kuwa ni mzinifu. Sasa Mama Mariam ilikuwa anaweza kuwaambia nini watu wakamuelewa? Binadamu walivyo, wakiamua kuelewa wanaelewa, na wasipotaka kuelewa hawaelewi. Wanadamu wako hivyo. Na mwanadamu anaelewa anachotaka kuelewa, lazima uelewe hivyo. Mwanadamu anaelewa anachotaka kuelewa. Kama kitu hataki kuelewa, hata umwambie mara 100 haelewi. Mama Mariam kama angekuwa anataka kujitetea yeye kwamba jamani mimi sijazini, wasingemuelewa Wayahudi, wasingemuelewa. Lakini aliyekuja kumtetea Mama Mariam alikuwa ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena akawaambia kwamba inni nadhartu lirrahmani sauma, nimeweka nadhiri mimi ya kufunga, siwezi kuongea, atakayeongea ni huyu mtoto. Watu wakaanza kumshangaa, mtoto aongee, mtoto mdogo huyo, mtoto mchanga. Isa ibn Maryam anakuja anaongea. Mungu anataka kumsafisha Mama Mariam. Yaani Mungu kuna baadhi ya nyakati anakupitisha mahala, alafu baadaye anakuja anakutokezea mahala kwingine anakupa utukufu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyo. Kuna baadhi ya nyakati mtu anaweza akakutuhumu jambo, usishindane. Sio kila vita ya kupigana. Vita nyingine unaiacha, unamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vita za kupambana, lakini kuna vita nyingine usipambane, mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da'il ayyama taf'alu ma tasha. Acha masiku yaende kama Mungu alivyotaka yaende. Alafu itafika kipindi wale ambao pengine waliokuwa wanapanga wakuporomoshe ndio wale wale watakaokuwa wanakuja. Sasa utaona wanacheka, wanakuja, unajua, wale wale. Mwenyezi Mungu anakuja anawaumbua wale wale. Da'il ayyama taf'alu ma tasha. Alhayatu kifahun, maisha ni mapambano. Lazima tupambane kwenye maisha, kila aina ya tabia, kila aina ya watu, kila aina ya mazingira, kwa sababu ndo dunia yenyewe tunayoishi ndo hii. Dar es Salaam ndo hii, mji wa fitina. Kajisemea Kishki, Dar es Salaam jiji la gharama, watu wake hawaishi kulalama. Jiji lenyewe ndo hili hili Dar es Salaam. Kwa hiyo huna pale pengine pa kwenda kuishi, huna pa kwenda kuishi. Kuna nyakati fulani hapa ilitokea Bwana Singo anacheka, ilitokea kuna binti mmoja niliparuana naye kwenye mtandao. Sasa kuna watu wakadhani mimi nitamjibu yule binti, na kuna baadhi ya wakati kuna hali na kusukuma sana kutaka kumjibu kwamba nitoke nimjibu, lakini kumbe ilivyo ni hivi, ukitoka kumjibu kuna maadui zako ambao wanakuwa wapo nyuma yake yule, alafu wale maadui zako wana mafaili ambao wanakuwa wanayo. Kwa hiyo wanachokifanya wale maadui zako hawaji mbele wao kama wao, wanapita mlango wa nyuma, wanakwenda kwa yule binti, wanampa mafaili yako, mchafue hivi, mchafue hivi. Kwa hiyo kitendo cha wewe kumjibu umetengeneza wigo mpana wa maadui zako kwenda kuungana upande wa pili, unapigana na kundi kubwa bila wewe kujua. Kwa hiyo tafsiri yake inatakiwa utulie kimya, unaangalia mambo yanavyokwenda. Mimi nilishinda ile vita, alhamdulillah. Nilishinda ile vita ile. Lau kama ningejibu ile, nilikuwa najua kwamba nyuma ya yule binti kuna watu wako chungu mzima wana majambo, ningetoka tu.
Ilikuwa kila aina kashfa unayojua wewe watu wangekuwa wanaitengeneza wanaileta. Kuna hili, unaambiwa kuna mambo chungu mzima angetoka. Lakini mimi nikakaa kimya. Na sasa hivi niwaambieni, watu wengi hawajui. Sasa hivi kuna mpango maalum wa kuwachafua mashehe. Sasa hivi kuna mpango maalum, Waislamu wengi ile walijui, na waambie na watanabaisha. Kuna mpango maalum umeundwa wa kuwachafua mashehe. Mpango maalum, kuna watu wana uinjinia wako nyuma yao. Kazi yao ni kutaka kuwachafua mashehe tu. Kwa hiyo unavyoona hili jambo ni jambo mtambuka, limeanza kwa fulani, litakuja kwa fulani, litakuja kwa fulani, litakuja kwa fulani. Sasa hivi ndio mpango uliokuwepo. Kwa hiyo kuna watu wanainjinia huu mpango. Kwa hiyo Waislamu wasipokuwa makini wanaweza wakawatia ubaya viongozi wao. Ah, mashehe wetu bwana, mashehe. Jamani, kuna mpango watu wanaupanga kuwachafua viongozi wenu. Lazima muwe makini katika hili. Lazima muwe makini katika hili. Lazima. Tena kuna wengine maaktivisti ya wako nje. Nyinyi mnajua kazi waliofanya mashehe. Mnajua kazi waliofanya mashehe. Sasa ile kazi waliofanya mashehe ile, kuna baadhi ya watu walichukia sana. Sasa wale watu wanachokifanya wale huwa wanatengeneza baadhi ya propaganda hivi. Pap. Wanatengeneza, washa create ile propaganda, wanaipeleka ile. Wakishaipeleka wanakupunguzia ule murua wako uliokuwa nao kwa jamii. Yaani kama vile wanakutia doa, ndio lengo lao. Ndio kinachoendelea sasa hivi katika nchi hii. Sasa Waislamu wasipokuwa makini wanaweza wakawadharau viongozi wao na wao wakaungana na wale bila wao kujua. Kumbe kalimatul haqi urida biha batil. Neno ukilitazama juu kama nina haki, kumbe kuna batili watu wameificha chini. Yaani sasa hivi inaweza ikatokezea mimi na mke wangu tumegombana nyumbani. Labda tumegombana, mke wangu yupo kwao. Watu wakafuatilia wakagundua, ah, Sheikh Shabani kagombana na mke wake. Mtu anatoka anaenda kwa mke, "Hey, bwana wewe umegombana na mume wako, hey, vipi?" Ah, kagombana na mume wake bwana. Kafanya hivi, mke wake kagombana naye, kamfumania mzinifu. Yaani inatengenezwa story na kweli mke wako wewe umeachana naye, yupo kwao. Kwa hiyo linaundwa zengwe kama vile ni kweli, lakini kumbe sio kweli ndani yake. Ndio hali iliyokuwepo sasa hivi. Da'il ayyama taf'alu ma tasha, yaacheni masiku yaende yanavyotaka kwenda hivyo hivyo kama Mungu atakavyotaka. Lakini niwaambie, kama ikiwa Mungu kaamua kumweka mtu juu, utapambana tu, huwezi kumshusha bwana. Uwezi, utapambana, huwezi kumshusha brother. Utapambana tu. Yaani Mungu kaamua kumweka mtu kule, wewe ukataka kumweka mtu chini, brother, utashindana na kadari ya Mungu. Utashindana na kadari ya Mungu. Yaani Mungu kaamua kumweka mtu, wewe unataka umpromoshe, ngoja nimshushe nimweke, huwezi. Pale kamweka Mungu. Yaani sana sana utaingia katika vita na Mungu tu basi. Utaingia katika vita na Mungu, na vita baina yako na Mungu hutoiweza. Utashindwa, utadhalilika. Kwa hiyo watu lazima wajue kwamba haya ni masiku na maisha ni mapambano. Na wakati fulani mwanadamu lazima ujue, si unaona mimi imamu hapa, wewe single. Si unaona mimi imamu hapa? Kuna mtu ujue hataki mimi niwe imamu hapa. Na hujamkosea chochote, lakini mtu hataki tu. Eh bwana, nimekukosea nini? Ah, mimi sitaki tu. Yaani mtu hataki tu, yeye hataki tu. Yaani mtu hataki tu. Tena wakati fulani mtu anaweza akatengeneza mazengwe, anatafuta weakness yako. Yaani mtu anakusachi, anakupekua, anatamani hata simu yako hii angekuwa nayo wewe akupekue, yani ajue mapungufu yako yani. Alafu akishayapata akuundie zengwe akufukuza. Akishakufukuza yeye pale ndo nimeshamkomesha. Sasa brother, nikishatoka mimi ndo unakuwa wewe. Kwa mfano ndo labda Shabani anatoka uimamu. Haya ndo nishatoka unakuwa wewe. Au umefanya fitna mtu ndo kwenye ubunge katoka. Haya ndio akishatoka ubunge ndo unakuwa wewe. Furaha yako kumuona mwenzio kaharibikiwa ndo furaha yako. Kwa dunia hii ina kila aina ya binadamu. Yaani kuna binadamu furaha yao ni huzuni yako. Ukiwa na huzuni wao wanafurahi. Ukiwa na furaha wao wanahuzunika. Why? Kwa nini ana furaha huyu? Kwa nini? Yaani singo nikwambie nafikaga mahala mpaka kuna baadhi ya nyakati. Mimi siku moja kuna mtu mmoja inambia, aliongea kitu kimoja akasema, bwana Shabani mbona anapewa platform, anapewa huyu, mbona elimu yake mbona ndogo? Yaani unajua kwa mtu elimu yake ndogo, anaongea hivyo ni shekhe. Mimi nikaletewa taarifa, bwana unajua kuna mtu fulani anasema hivi na hivi na hivi. Mtu mwingine akaja akanambia, nikasema kwa hiyo yeye anaumia kumuona mtu yuko juu, anatamani angekuwa yeye. Brother, ni Mungu tu anaamua kupanga singo.
Yaani kuna ishu nyingine ni Mungu tu anaamua kumweka mtu mahala fulani. Wewe unaweza ukawa na elimu msikiti mzima, alafu Mungu asikuweke kule akauweka chini. Alafu kuna mwingine anajua alifu na be tu akawa yupo kule. Ni Mungu tu. Ni kadari Mungu amekadiria tu yule awe pale. Kwa hiyo usiumie na kila alichokuwa nacho mwenzio. Leo inawezekana yeye yuko hapa, kesho wewe utakuwa hapa. Lakini usipambane kutaka kumshusha, kumporomosha, kufanya hivi, kufanya hivi. Hapana. Da'il ayyama taf'alu ma tasha. Leo ya huyu, kesho itakuwa zamu yako. Kwa hiyo dunia hii bwana ina surprise za kila aina, ina kila aina ya watu. Lakini watu hawa lazima ukubali kuishi nao na wasikutoe kwenye njia. Usikubali kutoka kwenye reli, usikubali kwenye maisha yako yote, usikubali. Kwa sababu wakikuona umeharibikiwa ndio furaha yao, wakikuona una huzuni ndio furaha yao. Sasa wewe waonyeshe kwa mimi niko strong zaidi ya jana. Kama ilikuwa leo unavaa koti la blue, kesho badilisha, vaa koti jeusi. Waona bwana jamaa anabadilisha koti jingine. Waonyeshe hivyo. Lakini ukionekana una huzuni, umeumia, unalalamika, wao ndio wanafurahi, wana sasa tumemuweza. Pale tumemuweza. Kuna watu wako hivyo wanasubiri ukiharibikiwa, tumemweza, tushamkomesha pale. Ndio furaha yao. Kumbe hawajui wanashindana na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tuadhini, baada ya adhana tumalizie nukta moja tuweze kusali sala Isha.